Nia moja, taifa moja.
Kwa majina naitwa Violet Joseph, natokea Musoma, nilikuwa naelekea Dar es Salaam. Ajali ilivyotokea wakati tumevuka pale Morogoro mjini, dereva alikuwa na kasi sana. Nilikuwa na mdogo wangu amelala pale kitandani, nikamwambia yule mdogo wangu kwamba funga mkanda, naona kama vile spidi inaongezeka. Yeye hakufunga mkanda, alikuwa anaongea na simu. Mimi nikawa nimefunga mkanda. Nilipofunga mkanda nikawa nimejifunika shuka nikasinzia. Kuja kushtuka nakuta gari tayari lishadondoka. Kwa hiyo jua kama gari imedondokaje kwa kweli sikuona. Ila nilivyokuja kushtuka gari tayari lishadondoka. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimefunga mkanda, mimi nikawa nimening'inia, yeye akawa yuko mgongoni kwangu. Nikaangalia gari lishadondoka pale chini kuna watu wameshafariki, ndo nikapiga kelele, wakaja kumsaidia mdogo wangu mgongoni ili kumtoa, afu na mimi wakanifungulia ule mkanda niliokuwa nimefunga.
Naitwa Elizabeth Charles. Kwa ajali ilivyokuwa mimi sifahamu, ila nimejikuta tu nimezimia, baadaye nimejikuta hapa hospitali.
Tuambie mlikuwa mnatokea wapi, ikawaje na mpaka ukiwa hospitalini.
Tulikuwa tunatokea Musoma naenda Dar. Kwa kuhusu ajali ilikuwaje sikuona ilivyogongana na nini, mimi nilijikuta tu nimezimia na nimeshaletwa hospitali.
Pengine na sasa hivi umeumia wapi na unaendeleaje kwa sasa?
Mimi naendelea vizuri na sijaumia sana, ila nina maumivu tu upande wa kichwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia dereva aitwaye Nkandi Kanokwa, yeye ana umri wa miaka 61, ni mkazi wa Nzega. Yeye ni dereva wa gari la aina ya Ho Tenka yenye namba za usajili namba T 960 DSV ikiwa na tela lake namba T 800 DSV kwa kosa la kusababisha ajali. Dereva huyu tarehe 19 mwezi wa 6 majira ya usiku huko katika eneo la Kinguruila wilaya na mkoa huu wa Morogoro katika barabara kuu ya Dar es Salaam kwenda Morogoro akiwa anaendesha gari aina ya Ho yenye namba za usajili ambazo nimezitaja hapo, akitokea Dar es Salaam kuelekea uelekeo wa Morogoro, aligongana na gari namba T 728 EBT Yutong basi ambalo lilikuwa linatokea Musoma kwenda Dar es Salaam. Hii basi ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Ahmadi Salum mwenye miaka 32, yeye ni mkazi wa Mwanza. Na katika ajali hiyo iliweza kusababisha kifo cha abiria mmoja aliyetambulika kwa jina la Yohana Mwamlima, yeye ana miaka 40 na imefahamika kwamba ni mkazi wa Temeke. Aidha, katika ajali hiyo kuna jumla ya magari matatu yamepata uharibifu, likiwemo gari la polisi lililokuwa limeegeshwa pembeni ya barabara liliangukiwa na basi. Basi lile baada ya kuwa limegongwa lienda kuangukia gari la polisi ambalo lilikuwa pembeni mwa barabara, kama unavyojua kwa tunafanya doria za usiku. Kwa hiyo likawa limeangukiwa na hilo basi. Ndani ya lile gari la polisi hakukuwa na mtu. Kwa hiyo baada ya uchunguzi, chanzo cha ajali ni dereva wa gari namba T 960 DSV na tela lake namba T 800 DSV, yeye alihama upande wake wa kushoto kwenda upande wa kulia zaidi na kusababisha kukutana na lile basi ambalo lilikuwa linatokea upande wa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuwa amehama upande ule alisababisha hiyo ajali na kuingia upande wa mwenzake na lile gari kali limedondoka. Wakati wa kudondoka, kwa sababu liliacha njia, lilienda kuangukia gari lile la polisi, likawa limesababisha kuwa na uharibifu.